Tafakari ya neno la Mungu leo Dominika ya pili ya mwaka, mwaka C wa Kanisa. Kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Wapendwa taifa la Mungu, katika Dominika hii ya pili ya mwaka wa Kanisa, mwaka C, tunalishwa kwa neno lenye kutupa furaha ya kufanywa wapya katika Kristo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 mstari wa kwanza hadi wa 5. Somo hili linazungumza juu ya ahadi ya Mungu kwa taifa lake kwamba hatoliacha kamwe, atakuwa nalo daima. Nabii Isaya analihubiria taifa la Israeli juu ya uaminifu wa Mungu kwa ahadi za agano lake na taifa hilo. Kwa kutumia mfano wa ndoa kati ya bwana harusi na bibi harusi, nabii anafananisha uhusiano kati ya Mungu na taifa lake ambalo taifa hilo limeshindwa kuwa aminifu kwa Mungu wake ambaye yeye amekuwa siku zote mwaminifu. Katika agano kati ya Mungu na taifa, taifa la Israeli limekimbilia miungu ya uongo na ya kigeni, miungu ya Waashuru na ya Wababeli. Kosa hilo la uvunjifu wa ahadi, tena ahadi kati ya mtu na mume wake, katika busara za kawaida inahitaji kulipwa kwa adhabu kubwa. Bwana harusi anapaswa kumwadhibu bibi harusi asiye mwaminifu kwa kumpa adhabu pengine ya kumwacha na kujitafutia mke mwingine. Taifa la Israeli likijua ukubwa wa ukosefu wake, lilitambua kuwa hali duni na dhiki wanayopitia baada ya kutoka utumwani Babeli ni kwa sababu Mungu amewaacha. Lakini Mungu anawakumbusha kwa kupitia nabii Isaya kuwa yeye ni mwaminifu daima. Japokuwa wapo katika hali duni ni kwa sababu ya ukosefu wao, lakini hatawaacha, atawajilia kwa kuwapa upendo wake. Israeli hatoitwa tena aliyeachwa, wala nchi yake haitoitwa tena ukiwa. Ndugu zangu, sisi ndiyo taifa la Mungu ambalo Baba alijipatia kwa gharama kubwa ya kumtoa mwanaye pekee ili atukomboe. Kwa ubatizo wetu tumefanywa wana wa taifa hilo la Mungu na tukaingia katika ahadi na Mungu ya kumkataa shetani na kumsadiki Mungu tu. Lakini je, katika uhusiano wetu na Mungu tuko waaminifu kwa agano lake au tunakimbilia miungu mingine, pesa, utajiri, umaarufu, cheo na madaraka, na kumwacha Mungu wetu anayetufundisha kuwa wema, wapole, wanyenyekevu wa moyo? Pengine jibu ni ndio. Sasa basi, kama tumemwacha Mungu, je, Mungu naye ametuacha? Hapa kwa uhakika jibu ni hapana. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu hata pale tunapomwacha. Kwa nini Mungu hajatuacha? Tukiangalia katika somo la Injili ya leo kadiri ya Yohane sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 12, tunajulishwa habari ya harusi ya huko Kana ambayo ni mfano wa uhusiano wetu sisi na Mungu. Ni kwamba maisha yetu ya kila siku ni mfano wa harusi, ni mfano wa sherehe, ni mfano wa furaha, mfano wa uhusiano wa kukaa pamoja kwa ajili ya furaha za kufurahia mema ambayo Mungu ametujalia na zaidi kufurahia uaminifu wa mahusiano ya upendo kati ya watu. Tunaona Bwana wetu Yesu Kristo anashiriki katika harusi hiyo na mama yake Bikira Maria. Mama Bikira Maria kwa kukubali kumleta duniani mwana wa Mungu Yesu Kristo, alikubali kushiriki katika na kazi ya ukombozi wa taifa la wanadamu. Na ndiyo maana Mama Bikira Maria anapoona katika safari ya maisha yetu tupo duni na tumekimbia na tunatundikiwa na mema, Hutuombea kwa mwanaye mpenzi tupate mema hayo. Na tunapopata mema hayo, wakati mwingine hatujui hata yametokana na nini. Lakini mama huyu anatusisitiza lolote analotuambia mwanaye tulifanye. Katika maisha yetu kama kanisa, kanisa ni mchumba wa bwana harusi Yesu Kristo. Tunaanguka mara nyingi kwa sababu ya matumizi mabaya ya karama zetu, ya vipaji vyetu ambavyo Mungu ametupatia, kama vile ilivyotokea katika jumuiya ya Wakorinto tunavyosimuliwa katika somo la pili kutoka waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 7, ambapo watu wengine walitumia karama walizokuwa nazo vibaya, na wengine walidhani kwamba wao kwa kukosa karama fulani na wengine kupewa karama fulani, hao wengine ni wakubwa kuliko wao. Na mara nyingi sisi katika uhusiano wetu tumekosa mema ya wokovu kwa sababu ya mashindano na pengine kwa sababu ya kutafuta mambo kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Leo Mama Bikira Maria anaona hali yetu kwa sababu ya dhambi, tulivyo wanyonge, tulivyo dhaifu, ambavyo hatuwezi hata kuthubutu kumsogelea Yesu kwa sababu ya unyonge wetu. Anaenda yeye kutuombea na anatufundisha kwamba lolote ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anatuagiza tulitende. Tukiutumainia wema wa Mungu na kushika maagizo yake, tutaletewa furaha mfano wa divai, tutaletewa faraja mfano wa maji ambayo Yesu anawaagiza wale wafuasi wayajalize mabarasi. Mioyo yetu inapaswa kujazwa na matumaini, kujazwa na imani, ambayo imani hiyo na matumaini hayo yanatufanya tumwamini, kumtumaini na kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo Bwana wetu Yesu Kristo kutuwekea mema ya wokovu. Na mema hayo ya wokovu ni pale tunapoturejeshea furaha kwa kupata mafanikio katika maisha yetu. Na siku zote tunapaswa kuwa watu wenye kutambua wema wa Mungu na kusifu na kuutukuza kwa kukiri kwamba hata sasa, pamoja na maovu yangu yote, pamoja na magumu yangu yote, pamoja na maanguko yangu yote na ukosefu wangu wote, Mungu bado ananipenda. Ndio maana niko hai namtumikia, niko hai hata mara nyingine sitendi yaliyo mema, najitegemea mimi kuliko kumtegemea yeye, lakini yeye ameendelea kuwa mwema, ameendelea kuwa mwaminifu. Basi lolote ambalo Mungu ananiagiza nilifanye, na Mungu anaponipatia hizi furaha mpya, anaponirejeshea nguvu, anaponipatia tena mali ambazo ninazihitaji, niweze kuzitumia kwa ajili ya kuwafaidia wengine, ili katika jumuiya yetu kama Wakristo, jumuiya yetu kama wanadamu, ijazwe siku zote na furaha, ijazwe siku zote na hali mpya, ijazwe siku zote na unyenyekevu, utii, wema na upole. Mama yetu Bikira Maria, msaada wa Wakristo, atuombee daima.